Viongozi kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameonekana kuweza kutoa support na kuonyesha ushirikiano mkubwa kwa makamu mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu, na huku pia mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe aliyeweza kutawala na kuweza kutumikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa almost miaka 20, ikiwa ni wakati wake ambao bila shaka mpaka kwa baadhi ya viongozi ambao pia wamekuwa na ile head power kubwa katika chama kama Godbless Lema, kina John Heche wameonekana kuweza kusapoti pia tukio la makamu mwenyekiti ambaye ni Tundu Antipas Mughwai Lissu kuweza kuchukua kijiti na kuendelea kuongoza Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na hii imeweza kuonekana dalili ya wazi kabisa kwamba ni wakati ambao pia wanachama na wadau pamoja pia na viongozi mahiri na nguli wanataka Freeman Aikael Mbowe aendelee kubakia kama mjumbe na aendelee kubakia kama mzee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na huku ikiwa ni wakati ambao wao kama wao wanaona kabisa kwamba Freeman Aikael Mbowe ni wakati wake wa kuweza kushusha kijiti chini na kumwachia mtu mwingine. Miaka 20 ndani ya chama sio midogo. Hakika ameweza kupambana na kuonyesha jitihada kubwa ndani ya chama, lakini pia kukifanya pia chama kiendelee kuwa na ushawishi bora. Hivyo nafikiri ni wakati wake sahihi wa kuweza kukubaliana na hali halisi, na mpaka sasa hivi idadi imekuwa ni kubwa, asilimia zimekuwa ni kubwa, sio kuanzia kwa wananchi, lakini pia na sio hata kwa viongozi wenzie ambao wameonekana kabisa kuonyesha mapenzi dhahiri ya kutaka Lissu aweze kuchukua kijiti na kuweza kugombea nafasi hiyo ya wenyekiti na kuweza kuchukua kwa 100%. Hii ni mbaya sana kwa sababu bado hatujaona pia reaction ambayo labda mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe anataka kuacha, kwa sababu kiuhalisia kadri tunavyozidi kuona ni kwamba mwenyekiti Mbowe ndo kwanza hili swala kama linaingilia huku na linapitia huku, kwa sababu amekuwa akifanya mahojiano na juzi kati aliweza kufanya nukuu ya interview na Millard Ayo, huku akiweza kuzungumza mengi na ikionekana kabisa kwamba yeye swala la Lissu kugombea wenyekiti ni swala ambalo yeye katika maridhiano kwamba anajua kabisa wanachokitengeneza ni kitu kibaya sana ambacho kinaweza kaendelea kuitafuna Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini ni kwa sababu tu yeye mwenyewe amekuwa na uchu mkubwa wa kuendelea na madaraka, ndo maana kunaleta changamoto, na hii ni mbaya mno ndani ya chama kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi. Licha kwamba mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe kwa ngazi ya taifa alitaka yeye ndo aendelee kugombea na sio awe mtu mwingine zaidi yake yeye. Sasa kunakuwa na ukakasi na kunakuwa na changamoto ambayo inaonekana kabisa kwamba hawa watu wawili wamekuwa na uchu madaraka, kila mmoja hataki kukubali, kwa sababu Lissu mwenyewe kama angeona kwamba pengine ingeleta changamoto ama madhaifu katika chama, manake angekubaliana tu kwamba amwachie Freeman Aikael Mbowe. The same pia kwa Mbowe mwenyewe hataki kukubali, kila mmoja anajiona yeye ni fahari na anajiona kabisa kwamba yeye ni most powerful leader ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ilhali tunaona kabisa kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi na inazidi kufanya pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuendelea kuwa katika ile low key transformation na low key pia convincing power ya wananchi katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo cha msingi pia tuendelee ku keep in touch, lakini pia tuendelee pia ku show love, kuendelea kusubscribe, ku like na ku comment kupitia channel yetu pendwa ya Hatuboi Media.